Maombi amejibu kama kawaida, tumezunguka uwanja kama kawaida na tumeweza kupata ushindi. Ushindi huu si mwepesi, maana sisi watu wa Simba tuna vita kubwa sana. Vita yetu sio ndogo. Vita sisi tumezungua, mmeona mechi siku ile ya dabi, umeona yaliyofanyika kwamba sisi tulifungwa kwa ajili ya maagizo ya mtu mmoja. Maagizo ya mtu mmoja siku ile yamesababisha tukapoteza pambano. Siku ile ilistahili ubao usomeke 2-1. Yanga sina doubt na goli lao la siku ile. Lakini zile goli mbili mpaka leo hii kila mwana Simba ambaye anajua mpira mpaka leo anasikitika. Maamuzi ya mtu mmoja yalisababisha siku ile tusipate ushindi.
Goli mbili gani hizo unazungumzia wewe?
Penalty ya kwanza ambayo Ateba alivutwa miguu pamoja na kipa na Diarra. Ya pili ambayo ni ya mchezaji wetu Kibu Denis ambaye aliingia kwenye boksi akakatwa afu ikatolewa ikawa kama ni faulu. Faulu yenyewe baada ya kufungwa vile vile jamaa akakataa kwamba sio goli. Kwa hiyo yote kwa yote haya tuyaache. Sasa hivi tuna gap la pointi 5. Pointi 5 hizi ambazo tumezipoteza hasa hizi pointi 3 mpaka leo wana Simba tukizungumza bado zinatuuma. Maana tumefungwa, hatujafungwa na Yanga, tumefungwa na Kayoko. Ndio aliyetufungisha siku ile. Na mimi nasema bodi ya ligi. Bodi ya ligi kama ni ligi namba 6 kwa ubora barani Afrika, yule mtu astahili kuchezesha ligi hata daraja la 3. Mambo aliyofanya siku ile sio upande wetu tu, hata ile kadi nyekundu ilistahili itolewe. Maana mwenye haki anabidi apewe haki, ambaye hana haki asipewe haki. Lakini siku ile alichochezesha blanda, hastahili tena kuchezesha ligi kuu. Hiyo ni namba 1. Namba 2, mimi nauliza CAF, kwa sababu nyinyi mnaangaliaga hapa, mimi naangalia mpaka CAF. Kwa nini Yanga Afrika wamewapa nafasi ya kupigania timu bora barani Afrika? Hastahili Yanga Afrika kuwepo, maana katika 10 bora hayupo. Simba anastahili, maana Simba ni timu ya 7 kwa ubora barani Afrika. Ni dude kubwa. Yeye ni timu ya 13. Ameingiaje kugombania nafasi? Kwa hiyo CAF nao wana shida. Hiyo namba 2. Namba 3, siku hii ya leo. Siku ya leo hizi pointi 3 hatujapata kiurahisi. Kuna kazi kubwa imefanyika. Kuna watu wameomba, wamezunguka uwanja, nyinyi hamjui tu. Msione waliofanyika. Kuna wachezaji wetu wakicheza saa nyingine wanakuwa wazito kwenye uwanja. Kuna mambo mengi humu ndani, msione hivi. Simba, watu wa Simba tunapigwa vita sana. Ila mwaka huu kwa sababu mimi nipo. Mwaka huu kwa sababu nipo, Simba anabeba ubingwa. Maneno haya yaandike, weka risiti, Simba anachukua ubingwa. Simba anachukua ubingwa. Maana siku ile ya mechi ya Simba na Yanga hatukufungwa na Yanga Afrika, tumefungwa na Kayoko. Swali.
Mwaka huu Simba inachukua ubingwa.
Mapema tu nachukua ubingwa.
Kwa kuwa wewe upo.
Amini ni maneno naambia mimi.
Kwani misimu mitatu wewe ulikuwa wapi?
Nasema hivi, sikuwepo. Nilikuwa nje ya nchi. Sasa hivi niko hapa, sasa hivi niko hapa. Naomba Simba anachukua ubingwa.
Na kwenye mechi ya Coast ulikuwepo uwanjani?
Nilikuwepo ile mechi, mimi mechi ile nilichelewa. Nilikuwa Morogoro na kuja hapa mechi ishaanza.
Ilikuwaje?
Sikuzunguka uwanja kuomba. Mechi zote ambazo nazunguka uwanja nikiomba lazima tushinde. Maana Mungu waga anasikia siku zote.
Na mechi ya dabi
Ya kama kawaida nimezunguka, huyu hapa alikuwa Matola alikuwepo, huyu hapa anazunguka.
Matola.
Mimi lazima nizunguke uwanja.
Na mechi ya dabi ulizunguka mara ngapi?
Lazima. Ya dabi sikuwepo. Sikuzunguka ule uwanja, uwanja wa Taifa siwezi kuzunguka na maana yangu. Uwanja ambao nazungukaga huu hapa.
Ulizunguka mara ngapi?
Uwanja wa Taifa sikuzunguka. Huu hapa kama majina mara 6.
Mara sita.
Mara 6 siku zote, mara 6 lazima nizunguke ili tuweze kupata ushindi. Sasa kuna watu wengine wanabeza, unajua watu wengine hawajui. Wengine wanabeza kwamba haiwezekani. Inawezekana. Maana Mungu yupo na shetani yupo. Shetani wao wanatumia nini? Wanatumia nguvu za giza kuloga na wanafanikiwa. Na Mungu naye ukimwomba naye anakupa na unafanikiwa vile vile. Yeah.
Ukiangalia mpaka sasa hivi safu ya ushambuliaji wa Simba, kuna Steven Mukwala, pia kuna Leon Christian Ateba. Leon Christian Ateba ameshinda goli takriban mawili, lakini pia Steven Desse Mukwala ana goli moja mpaka sasa hivi kati ya magoli ya Simba walioshinda.
Yeah.
Unahisi nafasi ya Simba washambuliaji bado ni butu?
Wala Simba iko vizuri. Kwa nini nakwambia yuko vizuri? Kwanza Simba iliyocheza leo ni Simba B ya kipindi cha kwanza. Ni Simba B. Dakika ya pili wakachanganywa Simba B na Simba A. Simba B ikatoa magoli mawili, Simba A iliyochanganywa ikatafuta goli la 3. Maana yake ni nini? Simba A ilikuwa imechoka. Ilikuwa na mechi ya kubwa ya mechi ya Yanga pamoja na ile Prison. Ikaanzishwa Simba ambao wanakaa benchi ambao mimi naita B. Pamoja na hao yote tumepata ushindi wa goli 3. Maana yake nini? Simba B ambao wanakaa benchi, wao leo wamejituma wakutaka kuachwa nyuma ili waweze kupata namba kwenye first level. Ndio kilicholeta ushindi siku ya leo. Kitu kingine ambacho nimefurahi, Mutale amerudi katika utaratibu wetu au katika mfumo. Ni mchezaji ambaye anaonekana kwamba yeye tayari labda ndani ya Simba amepotea. Lakini hapana, kumbe kuna wachezaji ambao wanabidi uwape muda. Muda ili waweze kugain. Yule ameshapewa muda, amezidi kugain. Mechi ya leo umeona alikuwa kama star leo, kacheza mpira mkubwa sana. Kwa hiyo hata Mukwala muda akipewa muda, muda unavyozidi kwenda watafanya mambo makubwa zaidi. Kuna mtu anaitwa Kajefa. Akajefa utegemea kwamba atabadilika kiasi hiki. Akajefa kabadilika, umeona mambo anayofanya, mambo makubwa zaidi. Chasambi, umeona kitu anachofanya. Kwa hiyo Simba inabadilika siku muda unavyozidi kwenda. Kwa hiyo hii Simba nayoiona ni Simba kwenda kuchukua ubingwa pamoja na kucheza fainali na Zamalek kombe la shirikisho barani Afrika mwaka huu hapa.
Mechi inayofuata dhidi ya JKT Tanzania katika uwanja huu wa KMC, unahisi mnaweza mkatoboa katika mechi hiyo?
Mechi lazima tushinde. Sasa hivi ni mwendo wa pointi 3-3.
Kama tulivyokuwa tumeanza.
Na maombi.
Ya, maombi pointi 3, maombi pointi 3, maombi pointi 3. Mbona mtanielewa tu sasa hivi bado mtanielewa. Ni vigumu sana kunielewa lakini baadaye hapo mtanielewa. Maana mimi najua ninachokifanya. Kitu gani nafanya ili Simba iweze kushinda. Ndio maana nikaitwa mchungaji wa Simba. Mimi sikuja kwa bahati mbaya. Mimi sio mchungaji wa taifa, sio mchungaji wa Yanga. Mimi ni mchungaji wa Simba tu peke yake. Na maagizo hayo nimepewa niombee Simba Sports Club. Ndio maana yote unaona yanayofanyika hapa. Yeah.
Kwa nini huyu mzalendo kwa timu yako ya taifa nayo kuiombea?
Ah, ngoja nikueleze vitu hivi. Hivi vitu mpaka watu wakusamini. Mbona Simba walinifuata mimi? Simba wakanifuata, mchungaji tembea na timu.
Nani alikufuata?
Ah, siwezi kusema ni uongozi. Tembea na Simba endelea kuiombea. Uone matokeo kama haya hapa tuzidi kuyapata.
Nikushukuru.
Ndio maana mechi ya Yanga mimi nakataa tena. Mechi ya Yanga sisi hatujafungwa na Yanga, tumefungwa na Kayoko. Maana ile mechi ilistahili iwe 2-1. Ndio maana mpaka leo goli lao mimi sijakataa kwamba sio goli. Je, penalty ya nani kwa nini kuwekwa kati? Pili Ateba kashikwa miguu ya kutoa. Alafu goli linafungwa anacheka. Hivi vituko kabisa hivi. Bodi ya ligi wajitathmini, yule mtu asichezeshe ligi yoyote Tanzania hii pamoja na ligi kuu.
Shukrani.
Anasema anazidi.
Performance ya Mkwala.